Poa poa mzee baba, poa sana, fresh kinoma noma mwanangu.
Kama kawa kama kawa, eh? Eh bwana, watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na ishu za mahusiano na nini. Wakati unaandika hii ngoma ulikuwa unafikiria kitu gani?
Wakati naandika hii ngoma nilikuwa najaribu kumfikiria kijana mwingine ambaye anateseka na mapenzi, anateseka na maisha, ambaye anatamani kubalance hivi vitu lakini inashindikana.
Mm.
Kwa hiyo inambidi asafiri aende town kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa sababu unajua sasa hivi maisha yenyewe yamekuwa yamebadilika sana.
Mm.
Mapenzi bila pesa hayaendi.
Mm.
Kisema mkae tu mfanye mapenzi alafu hela hamna, inakuwa changamoto.
Mm.
Kwa hiyo unakuta nimemfikiria mtu ambaye anajaribu kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta kitu ili aweze kuyafanya mapenzi yake yawe bora na kuweza kuwaridhisha wapendwa wake waweze kuishi vizuri.
Yeah. Mm. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao katika game ni kama design fulani ndio unaibukia hivi, unachipukia.
Yeah man, yeah.
Mbanga zote ambazo tokea katika game, vitu vya hapa na pale na nini, wewe unazichukuliaje hizi na zinakupa taswira gani katika maendeleo ya game yako?
Mimi nazichukulia kama changamoto kwa sababu hata nanili mheshimiwa nani Bosi Ruga aliwahi kusema kwamba hata mabifu katika game kama yanakufanya unakuza jina lako na unatengeneza pesa nzuri, basi hayo mabifu yana maana.
Mm. Mm.
Lakini kama ni bifu ambayo inakufanya urudi nyuma kutoka pale ulipokuwa, ina maana hiyo bifu haina maana. Kwa hivyo vitu vinavyoendelea kwenye game, kwa mtu mwenye akili, kama vinampa faida fulani na vinamfanya atoke sehemu moja kwenda nyingine, that's good, vinasaidia.
Mm.
Lakini kama vinakurudisha nyuma, basi sio vizuri.
Mm. Wewe kazi zako nyuma yake iko nani au mtu gani ambaye anasimamia kazi zako?
Kazi zangu kwa sasa hivi nasimamia mwenyewe kwa asilimia kadhaa na kuna watu pia wananisupport.
Mm. Yeah.
Ebenation, Michael, alikuwa na Shedi Clever, lakini Shedi Clever akaja kuwa busy sana. Kwa hiyo sasa hivi tumebase sana na Ebenation sana sana, ndio niko naye bega kwa bega.
Mm. Okay.
Yes, kwa kiasi kikubwa.
By the way, ulipanga pia kuja na EP yako. Tumeona umefanya kazi nyingi, bado ni aina ya ngoma ambayo watu wengi wameipokea vizuri sana mtaani.
Yeah. Yeah.
Nini kuhusiana na EP? Tujuze kidogo.
EP yangu kwanza kabisa kama umeangalia nimekaa muda mrefu sana bila kutoa ngoma yoyote.
Yeah.
Kulikuwa na changamoto katikati za management na vitu vingine. Kwa hiyo nikasema sasa watu walikuwa wananipigia simu, bwana tunataka ngoma nyingine, tunataka tukusikie, tukusikie. Kwa hiyo nikasema okay, mwaka umeshaenda na plani zilikuwa za mwaka mwingine, mwaka ujao nilikuwa na plani zingine kabisa. Kwa hiyo na tayari nilikuwa na ngoma nyingi ndani.
Aha. Mm.
Nikaona sasa hizi ngoma ngoja niwape mashabiki zangu wazisikilize, waweze kuona uwezo wangu zaidi, waweze kupata burudani pia kupitia mziki wangu. Kwa hiyo ndo nikaja na idea kwamba nitoe EP. EP yangu inaitwa Mapenzi EP kwa sababu ngoma zote za kwenye hiyo EP zinazungumzia mapenzi.
Okay.
Yes, ni EP ambayo yes, ni EP ambayo inaweza ikakufundisha vitu vingi, mapenzi yanavyokuwa na furaha, yanavyokuwa na huzuni na unavyoweza kuyaacha.
Mapenzi EP. Na jinsi masponsa wanavyoingia katika mapenzi yetu sasa hivi, mshikaji.
Yeah, yani mbanga zote ziko humo ndani.
Mm. Au sio?
Yes.
Big time. Baadaye tutakuja kujua zaidi kwenye EP kitu gani ambacho tumezungumzia, lakini pia ngoma pia tutapata kusikiliza ngoma kutoka kwa Mouzy. Kama huja subscribe YouTube channel yake Mouzy, utakuwa unazingua.
Yeah.
Nenda kamcheck sasa hivi Mouzy na official Mouzy, na ukimcheki pale itakuwa poa zaidi.
Yeah. Official Mouzy. Yes.
Big time tutakuja kuzungumzia hiyo issue.
Yeah. Kwenye platform zote na YouTube, Spotify, Apple iTunes, kila kona wataipata EP yangu.
Mm. Okay.
Yeah.
Target 2020 ndo kama hivyo unatumalizia na EP. 2021 ni mwaka ambao of course hatujui ukoje, lakini 10 Balls umetuambia ni mwaka ambao ni mzuri zaidi kwa wewe ambaye umetia nia alafu umejipanga vizuri. Wewe umejipanga vipi na unaahidi vipi kwa fans ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Mimi 2021 watu watarajie mambo makubwa sana kuliko mwaka huu, kwa sababu mwaka huu kweli corona imesumbua, imefanya vitu vingi sana visiende. Kwa hiyo mimi mwakani nina plan ya kufanya collab nyingi sana ambazo naamini zitanivusha kwenda sehemu moja kwenda nyingine. Kama sasa hivi nishafanya beat moja, kuna mtu tayari yupo kwenye mabano, star mkubwa tu ambaye tayari naenda kufanya naye collab. Kwa hiyo 2021 watu wategemee collab nyingi sana, hit song nyingi sana, ila sitokuwa na album.
Mm.
Wategemee kunaweza kukawa na EP au hit song moja moja. Yeah.
Okay, big time sana. Kuna kitu chochote ambacho fans hawakielewi kutoka kwa Mouzy? Na leo inabidi uwasanue sasa kwenye Sio Poa.
Kitu ambacho watu hawakijui nadhani ni bado hawajajua kwamba Mouzy ni mtu ambaye anaweza akatengeneza muziki mmoja mzuri sana na wakaenjoy. Kwa hiyo waendelee kumfuatilia, wamjue kiundani, wataenjoy sana muziki mzuri kutoka kwake.
By the way, ulikuwa na safari kutoka THT na ilikuwaje? Bado uko kwenye familia ile?
Hapana, THT sikufanikiwa kukaa pale muda mrefu kwa sababu wakati mimi nashughulikia kujiunga THT tayari kulikuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea. Kwa hiyo sikuweza kuwepo kwenye ile familia, sikuwahi kufanikiwa kuingia kwenye ile. Lakini tu nilikuwa na mahusiano ya karibu sana na Ima the Boy. Ima the Boy ni kama kakaangu, amenilea vizuri sana kwenye industry ya muziki. Kuna ngoma pia amenifanyia mojawapo ipo kwenye hiyo EP, na ni mtu ambaye niko naye karibu sana, kakaangu wa karibu sana, yes.
Okay. Big time sana. Neno la mwisho kwa wadau ambao wanakusikiliza sasa hivi kabla ya kwenda kusikiliza ngoma yako kutoka kwenye EP yako.
Mimi nasema tu tunawapenda sana mafansi wangu, na wale ambao sio mafansi wangu bado wanifuatilie, wajue mziki wangu, naamini watakuwa mafansi wangu. Na mziki mzuri sana, na nimeandaa kazi nyingine nzuri kali zaidi kwa ajili yao. Kwa hiyo subscribe kwenye account yangu, stream mziki wangu, share, comment, napokea comment zote zaidi zaidi, nawapenda sana na nipo kwa ajili yao.
Big time sana. 10 Balls.